Historia ya uchaguzi katika hukumu za Kiislamu. Je, Waislamu walipata kushiriki kwenye uchaguzi kwenye historia? Sheikh anasema hakika mambo ya uchaguzi kwa njia hizi za kisasa ni njia ambazo mustafadatun min al-andhimati al-gharibiyya, zimepokelewa kutoka kwenye mifumo ya kimagharibi. Chaguzi hizi ambazo tunashiriki zimepokelewa kutoka mifumo ya nchi za kimagharibi. Wa man yuridu ma'rifata wujudi mithli hadhihi al-intikhabat, yeyote mwenye kutaka kujua maarifa juu ya kuweko mfano wa chaguzi kama hizi, au kariban minha, au mfano wa chaguzi kama hizi zinazokaribia mfano wa njia za kuweka watu madarakani unaokaribia kwenye chaguzi hizi, fi tarikh al-Islam, kwenye historia ya Uislamu, fala budda lahu min dirasati alwaqa'i washawahidi alqariba min alintikhabat. Hana budi mtu huyu afanye utafiti wa kina na matukio yanayojitokeza ya hivi karibuni katika mambo ya uchaguzi, mimma waqa fi tarikh alislami, yaliyotokea kwenye historia ya Uislamu, liyahkuma ba'daha ala awjuhi al-ittifaqi wal-iftiraqi baina al-intikhabat al-mu'asira wa baina ma kana mawjudan fi tarikh al-islam, ili apate kuhukumu. Ahukumu nini? Ahukumu ima kwamba chaguzi hizi zinaafikiana na chaguzi zilizokuwepo kwenye historia ya Uislamu au haziafikiani na chaguzi zilizokuwepo katika historia ya Uislamu. Kama atakuta chaguzi hizi zinafanana na zilizokuwepo katika historia ya Uislamu, ajaza, atazijujisha, atasema hizi ni sawa. Akikuta haziendani, atasema hizi sio sawa. Kwa hiyo ni muhimu, anasema ni muhimu kuwa na maarifa juu ya masuala haya kwenye historia ya Uislamu yalikuwepo. ويمكن أن نحضر الوقائع التاريخية في الحكم الإسلامي مما يشابه الانتخابات فيما يلي. Anasema inawezekana tukaleta matukio ya kihistoria katika hukumu za Kiislamu ambayo yanafanana na chaguzi za kisasa. Tulete matukio ya kihistoria kwenye historia ya Uislamu yanayofanana na chaguzi za kisasa, inawezekana. Awalan, mwanzo kabisa anasema fi ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam, tuangalie katika zama za Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Je, kuna mambo ambayo yanashabihiana na chaguzi hizi au hakuna? Anasema katika matukio yanayokaribiana na chaguzi hizi, kwanza bai'atu nuqabai hinu bai'a al-ansaru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil Aqaba, ni kile kiapo, ile bai'a ambayo Ansar, watu wa Madina, walimubai'i Mtume katika bai'atul Aqaba. Bai'atul Aqaba ziko mbili, bai'atul Aqabatul ula wa bai'atul Aqabatu athani. Yani kiapo cha kwanza ambacho watu wa Madina walipokuja hija, Mtume akakutana nao Aqaba, mahala panaitwa Aqaba, wakamshika mkono na kula bai'a kwamba watamlinda na kumtetea kwa mali zao na nafsi zao. Hiyo ilikuwa bai'a ya kwanza. Kisha mwaka uliofuatia, na wakati wanarudi Madina, Mtume akawapa nani mwalimu? Nani anakumbuka mwalimu aliyetumwa na Mtume kwenda Madina kuwafundisha? Nani? Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair akatumwa na Mtume akawafundishe watu wa Madina, Aus na Khazraj, ili waweze kuijua dini. Mwaka uliofuatia wakaja wengi kabisa. Sasa katika hiyo bai'a, qala lahum Rasulullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, Mtume rehma na amani juu lake aliwaambia hivi: akhriju ilayya minkum 12 naqiban yakununa ala qaumihim bima fihim. Akhriju ilayya, nichagulieni. Ndio maana ya tafsiri ya wazi, akhriju ilayya, tafsiri ya moja kwa moja maana nitoleeni. Sasa kutolewa maana yake kuchagua, mko wengi. Sasa nichagulieni, minkum, miongoni mwenu, 12 naqiban, wawakilishi 12, wasimamizi 12.
Yakununa ala qaumihim bima fihim, watoke kwenye kila ukoo ili wawe kule kwenye koo zao, bima fihim, wanasimamia mambo ya watu wao kwa mujibu wa makubaliano tuliyokubaliana hapa. Hii tukio hili limenukuliwa na Imamu Ahmad, vile vile Imamu At-Tabarani na vile vile Ibn Abi Shaiba na sahahahu Al-Hakim. Wapokezi wote wamelipokea na liko katika Sira Ibn Hisham na Sira Ibn Ishaq na sira nyingine za Mtume, kwamba Mtume aliwaambia watu wa Madina wamchagulie wawakilishi. Kwa hiyo huu ni mfano wa uchaguzi. Tuko pamoja jamani? Huo ni mfano wa nini? Wa uchaguzi, wa kwamba watu wachague wawakilishi wao. Na kama hivi leo watu wanachagua wawakilishi wao katika kata wanaitwa madiwani, na huko kwenye ubunge jimbo wanaitwa wabunge, na kwingineko huko wachaguzi mbalimbali. Kwa hiyo unaona kama kuna kufanana fulani, lakini bado wala hajafika kutuambia je, ni sawa au si sawa. Kuna kufanana kunakuja, na ndio watu wanaleta hoja hizo. Akatoa ushahidi wa pili kwenye tarehe akasema ghurafau wafdi Hawazin, wale watu wenye maarifa katika ujumbe wa Banu Hawazin. Hawazin hawa walipigana na Mtume wakapigwa, alafu wakatekwa mali zao na wakatekwa wanawake wao na watu wao. Sasa wakaja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuomba Mtume awarudishie mali zao na watu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita maswahaba wa asharu birridha, wakamwashiria wakamridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yaktafi bidhalika, Mtume hakuridhia. Walionyesha kama wameridhika, lakini Mtume hakuridhia, anataka asikie kauli yao. Wakala, akasema hivi, inna la nadri man adhina minkum fi dhalika mimman lam ya'dhan. Nyinyi mnasema mnawakilisha Banu Hawazin, kabila lenu, lakini sisi hatujui katika hilo kabila lenu kina nani wamewaidhinisheni nyinyi mwawakilishe kuja kudai haya mnayodai, na wapi hawakuwaidhinisha. Kwa hiyo farji'u hatta yarfa'u ilaina ghurafaakum, rudini mpaka hao watu wenu, yani ukoo wenu mzima, kabila lenu zima, Banu Hawazin, wachague wenyewe ni kina nani watakuja kwa uwakilishi, kwa sababu sisi hatuwatambui nyinyi. Kwa hiyo naona umuhimu wa uchaguzi hapo. Mtume anawaambia waende wakachague watu wao. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi al-Wakala. Imam Bukhari kwenye kitabu al-Wakala ameizungumza kisa hiki. Sasa Sheikh Fadi anasema wa ilaqatu hataini alwaqi'ataini bil intikhabati, na mafungamano ya matukio hayo mawili, lile la Aqaba na hili la Hawazin, na kufungamana kwa matukio haya mawili na uchaguzi, ma fihima min arrujui ila nasi fi ikhtiyari man yanubu anhum, ni ile hitajio la watu kuchagua wale watakaowawakilisha. Hoja iko hapo. Hoja iko kwenye nini? Watu kuchagua wale watakao wawakilisha, na Mtume akaongoza harakati hiyo kuwaambia Answari, chagueni wawakilishi wenu 12, akawaambia Banu Hashim, rudini mpaka wachaguliwe wale ambao watawakilisha kabila lenu. Hoja iko hapo kwamba kumbe suala la kuchaguliwa wawakilishi lilikuwepo toka enzi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja Waislamu? Maanake hili ni dirasa. Huu ni utafiti wa mwanachuoni chuo kikuu. Mimi naurahisisha ili uje kwetu sisi watu wa kawaida. Ndicho nilichokifanya mimi. Kwa hiyo anatuanzia kutuwekea msingi wa kwamba yako mambo yanayofanana na uchaguzi enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaja kwenye fi ahdi khulafai rashidin, kwenye zama za makhalifa wanne waongofu, hali ilikuwaje? Katika matukio ambayo yalitokea, la kwanza anasema bai'atul ama allati kanat tuqidu likulli khalifa, ni kule watu wote kwenda kula kiapo cha utii kinaitwa bai'a kwa kila aliyechaguliwa kuwa khalifa, haithu yaqumu kullu khalifatin fil masjidi thumma yubayi'uhu an-nas, kwa namna ambayo ilikuwa hivi, Mtu akichaguliwa khalifa anasimama msikitini, kisha watu wote wanakuja kumshika mkono na kula bai'a. Wanaume, lakini wanaume, wanawake walikuwa hawashiki mikono. Musafahatu baina rijal wa nisai haram, kushikana mikono wanaume na wanawake ni haramu kwenye sheria ya Uislamu, ila wale ambao wewe ni haramu kuwaoa, wale walio haramu kuwaoa ahlan wa sahlan, lakini wale ambao wewe unaweza kuwaoa usishikane nao mikono kuwasalimia. Ndio unaona huku Kondoa yameenea sana hayo, yaani watu wamezoea mpaka washikane mikono. Sasa wanawake wanaweka kanga hivi ili kukinga mkono kwa mkono usigusane, bado ni haramu tu ile, bado ile ni haramu. Naam. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo limeripotiwa kwenye Tarikhi Tabari na Sahih Bukhari, na lipo hivyo linajulikana wazi kwamba makhalifa walikuwa wanapewa kiapo cha utii. Sasa anasema wawajihu dukhuluha huna, sababu ya kuleta tukio hili la makhalifa kupewa kiapo cha utii ni nini? Anna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, kwamba sahaba Abdurrahman ibn Auf Allah radhi naye, rajaa ila nasi liyarifa man yakhtarun. Tukio hili limetokea wakati gani? Alipouawa Khalifa Umar bin Khattab. Khalifa Umar bin Khattab alihusia kwamba watu sita katika wale 10 waliobashiriwa pepo, akiwepo Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Talha bin Ubaidullah, Ali bin Abi Talib, sita washauriane wao wamchague huyu mmoja wanayomridhia kwamba awe ndio khalifa. Halafu wakishamchagua waende sasa kwa watu, watu ndio watoe kiapo cha utii. Sasa Abdurrahman bin Auf anarudi kwa watu kwenda kujua wao wanamtaka nani. Wakhtara Uthman lianna an-nas yardawnahu akthar min Ali, yani waliposhauriana mle ndani, sijui tuko pamoja jamani, muelewe mazingira haya. Wameshauriana watu sita mle ndani, kuna watu walikuwa katika wale sita, kuna waliokuwa wanamtaka Ali bin Abi Talib na wengine wanamtaka Uthman bin Affan. Sasa Abdurrahman bin Auf akasema tusije tukaleta tatizo tukapeleka katika hawa wawili yule ambaye watu kule hawamkubali. Kwa hiyo yeye akaamua kutoka, wakashauriana, akatoka Abdurrahman bin Auf akarudi kwa watu kwenda kutaka kujua wao wanampendelea nani zaidi kati ya Ali na Uthman, kwa sababu wao sita walisema moja katika nyinyi awe ndio khalifa. Sasa wa mimma yadullu ala i'tibari ridha an-nas wa ikhtiyarihim fi amri alwilaya, hili linaashiria kwamba watu wanaweza wakapewa mfumo ambao watashauriwa ili watoe kauli yao ni nani wanamkubali awe mtawala. Kwa hiyo ndio msingi wa uchaguzi. Uchaguzi ni njia ya kuwashauri watu waweze kukubali nani awe mtawala wao, nani awe mwakilishi wao. Hili lina msingi kule kwenye wakati wa makhalifa wanne, ndivyo anatuambia Sheikh Fahd. Ya tatu akasema ikhtiyaru Ali radhiallahu anhu haithu rafadha an takuna bai'atahu bai'atan khassa. Alipouawa Uthman bin Affan, watu wakamkimbilia Ali kwamba sasa bana, wewe ndio unatakiwa uwe nani khalifa. Ali radhiallahu anhu alikataa, akasema sio nyinyi mniambie mimi niwe khalifa, na kwenda msikitini watu wote wanaotaka mimi niwe khalifa waje wanipe bai'a. Sio bai'atun khaswa, kulikuwa kuna bai'a mbili wakati ule. Bai'atun khaswa ni ile bai'a ya wale ahlul hilm wal aqdi, wale watu wakubwa wale wenye kauli katika jamii, wanakaa wanamchagua mmoja, wanasema wewe ndio tunakufanya uwe kiongozi wetu. Hapo wanaenda kuwaambia watu kwamba bwana, tumekubali huyu awe kiongozi, watu wanamkubali yule. Sasa Ali ibn Abi Talib aliona mazingira tulionayo, kauawa Khalifa Uthman, halafu mimi waje watu waniambie tu niwe khalifa nikubali? Twendeni msikitini. Tukifika msikitini watu wakimkubali basi. Waqama fil masjidi Fatasabaka an-nasu libay'atihi, akasimama msikitini, watu wakawa wanakuja. Tasabaka tena tamko limetumika tasabaka, maana walikuwa wanashindana, watu wanashindana kuwahi nani ampe mkono wa utii Ali ibn Abi Talib. Hili lipo katika Tarikh Tabari ukurasa wa 790 mpaka 791. Kwa hiyo hili ni tukio jingine la namna ya kuchagua kiongozi. Watu wanakuja kumpa ridhaa yule kiongozi, na hizi chaguzi ni njia ya kupata ridhaa za watu ili waweze kuingia kwenye madaraka. Hii ni tukio la tatu ambalo Sheikh Zaid anatufahamisha. Ya nne anasema qaulu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu lamma balaghahu anna ba'd an-nas yaqulu in mata Umar bay'atu fulani. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipopigwa panga na nani alimpiga panga? Abu Lu'lu al-Majusi. Abu Lu'lu al-Majusi alimpiga, wala si panga, ni hanja, ni kisu lile kubwa lina sumu. Sasa wakati yupo kwenye umajeruhi akasikia watu wanasema in mata Umar, kama Umar atakuwa amekufa, bay'atu fulana, mimi nitampa bai'a fulani. Kwa hiyo ikawa watu wanatofautiana, huyu anasema mimi nitampa bai'a Ali, huyu Uthmani, huyu Talha, huyu. Fanahahum an hadha, Umar akawakataza maswahaba, wakala akawaambia, man bayaa rajulan min ghairi mashura min almuslimin, min ghairi mashura au mushawara min almuslimin, atakayekula kiapo kwa mtu bila kupatikana shura kutoka kwa Waislamu, fala yubayi'u huwa wala fala yubayi'u huwa wala alladhi tabahu wa tagharratu an yuqtala. Anasema asipewe bai'a huyo aliyependekezwa na huyo mtu mmoja kwamba mimi nampa huyu bai'a, wala huyo aliyempendekeza asikubaliwe rai yake, na hao wawili wote waking'ang'ania hilo waueni. Kuepusha fitna. Nini ambacho anatujengea Amir Mu'minin Umar kwamba lazima ridhaa ya watu ipatikane kwenye kuongozwa. Na leo hata katika mambo yetu ya kidini sisi Waislamu hili hatuna. Ili hatuna. Mara nyingine watu tunaongozwa tu, wala hakuna ridhaa, tunaenda tu. Ni kwa nini? Kwa sababu huu uongozi sio wilaya, sio uamiri. Ingekuwa ni uamiri ule wa kula bai'a tungekuwa tunakosea sana, lakini kwa sababu ni mambo ya kushauriana namna gani tuende na nini, basi tunakwenda hivyo tunavyokwenda. Ila ikiwa ni bai'a kwamba anakula kiapo cha utii, utii ni kitu kingine. Sasa kama ni bai'a kwa viongozi, hakuna bai'a bila Waislamu kushauriwa, na maana yake ni kwamba mambo ya kushauri watu yalikuwepo mpaka enzi za makhalifa. Na shaka anasema wawajihu qurabihi min alintikhabat liyadkhula fi dhimni alwaqa'i, na msingi wa kuingiza haya kwenye hoja hii ya uchaguzi ili iendane na hali tulionayo, anna Umar naha an qiyam alkhilafa min ghairi mushawarati min almuslimin. Umar alikataza mtu asiwe khalifa pasina Waislamu kushauriwa. Wal intikhabat, anasema sasa, na mambo ya uchaguzi min turuki rujui ila almuslimin, ni katika njia za kurudi kutaka ridhaa ya watu, ridhaa ya Waislamu. Kwa hiyo unaona msingi wa mambo ya uchaguzi ulikuwepo toka enzi za Mtume, ulikuwepo toka enzi za makhalifa wanne wa Mtume radhiallahu ta'ala anhu. Akazungumza yaliyofuatia hata baada ya makhalifa hao wanne, lakini nisichukue muda kwenye hilo, twende kwenye kipengele kingine muhimu ambacho kwetu sisi kitatuweka mahala paliko pazuri kwenye masuala haya ya uchaguzi. Tayib. Kwa hiyo tunaona enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala haya yalikuwepo, na enzi za makhalifa masuala haya yalikuwepo. Yani muhimu arrujuu ila nas, ni kule kurudi kuwataka watu idhini kabla mtu hajaja kwenye nafasi yoyote ya madaraka. Hili lilikuwepo katika tarikhi Ya Uislamu, mambo ya uchaguzi sasa yalikuwepo katika tarehe ya Uislamu. Fa min khilali tilka alwaqa'i yatabayanu ma yali. Anasema katika matukio hayo tuliyoyaeleza inatubainikia mambo yafuatayo. Lakini kwanza hebu adhana kabla tujaendelea. Adhana ili watu min darurati qiyam al-bay'a ala ikhtiyari wa ridha amrun mutaqarrarun shar'an, kwamba mambo ambayo yanafanyika kwa uchaguzi ambayo ni kama kupata bai'a, ni kama kupata ridhaa ya wale wananchi, ni jambo ambalo linakubalika katika sheria. Sheikh hajasema kwamba uchaguzi hizi ni halali au ni haramu, tushiriki au tusishiriki. Anatujengea msingi bado. Tuko pamoja jamani? Kwamba kuchagua ni jambo ambalo kwenye sheria lipo linakubalika, ila mnachaguaje, hilo ni jambo jingine. Jambo la pili anasema kurudi kupata ridhaa ya watu ili mtu apate uhalali wa kuongoza ni jambo pia linakubalika katika sheria. Fala budda min mubaya'ati an-nasi li imamihim wa yalzamuhum bisababi hadhihi al-bay'a ahkamu wa wajibat. Hapana budi watu wamridhie kiongozi wao na wale kiapo cha utii, na wakishakula kiapo cha utii, kwa sababu ya kiapo hicho na bai'a hiyo, kuna hukumu zitawawajibikia na kuna mambo ya wajibu ambayo watawajibikiwa, na mtawala naye kuna hukumu zitamwajibikia na kuna mambo ya wajibu yatamwajibikia. Pande zote mbili, raia na watawala, kwa kule kufanyika kupatikana ridhaa na watu wakawekwa kuwa mbele ya wengine, kuwaongoza wengine, kuna masuala ya wajibu ambayo yanazalika humo, kuna hukumu za kisheria zinazozalika. Bila kuzijua watu tutaingia katika makosa. Kwa hivyo anasema ghairu anna thimata furuq baina al-intikhabat al-mu'asira, isipokuwa tofauti kati ya uchaguzi wa zama hizi wa baina ma kana mawjudan fi tarikh al-Islam, na uchaguzi uliokuwepo katika historia ya Uislamu, yajalu amra al-intikhabat amran jadidan wa nazilatun fiqhiyya, linafanya jambo hili la uchaguzi ni jambo jipya katika dini yetu ya Uislamu, wa nazilatun fiqhiyya, na ni jambo au ni mushkila wa kifiqhi ambao wanawachuoni lazima wauzungumzie. Sijui tuko pamoja mpaka hapo? Kwamba uchaguzi, mambo haya ya uchaguzi ulivyo leo, amrun jadid, ni jambo jipya. Kwa hiyo kama ni jipya, si langu mimi na wewe kuzungumza, tukajisemea tu tunavyojisemea kwenye magenge yetu ya kahawa au kwa mtaani. Ni jambo la kuzungumzwa na alulama arrasikhuna fil ilmi, wanawachuoni ambao wamebobea kwenye ilmu ndio watuambie. Famin dhalika, miongoni mwa tofauti hizo anasema arrujuu ila amati nnas fi ikhtiyari rais, ni kutafutwa ridhaa ya watu wote kwa ajili ya kumtafuta rais au kiongozi wa dola. Haithu taqumu lintikhabati arriasiya almuasira ala rujui ila kafati almuwattinina, chaguzi za zama hizi zilivyo zinawahusisha wananchi wote, liyaktaru rais, ili wamchague rais, wayuhaddidu man yuriduna, na waweze kumchagua katika wale wanaotaka, wanaogombea, wagombea wale wanakuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wananchi wanamchagua mmoja katika wale wanaotaka urais. Ndio chaguzi za sasa hivi zilivyo. Wa huwa amrun lam yakun mawjudan fi tarikh alislam, jambo hili halikuwepo katika historia ya Uislamu, halikuwepo. Kama ulivyoona Abubakar as-Siddiq alichaguliwaje? Sakifu Bani Saada walikusanyika Aus na Khazraj katika mahala pa Sakifu Bani Saada, wanataka wamchague kiongozi. Habari zikafika msikitini, Maiti ya Mtume iko ndani, hajazikwa. Habari zikafika msikitini kwamba Aus na Ansari wanataka kuchagua amiri, khalifa wa Mtume. Abubakar na Umar haraka haraka wakawahi kule. Tulizungumza hapa siku moja nini kilichotokea. Ndio ikafikia Abubakar Siddiqi kuonekana ndiyo ambaye anafaa kuongoza. Kwa hiyo wale wachache waliokuwa kule Sakif Bani Saada ndio waliomteua nani? Abubakar. Ilipoletwa habari msikitini, ilikuwa ni habari ya kufanya nini? Ya kumpa ridhaa tu, bai'a tu. Ni tofauti ilivyo leo. Leo wanatoka wagombea 10 sijui wangapi, halafu wananchi wote mnashiriki kumchagua mmoja katika hao. Mnagawanyika sasa, hawa wanamtaka huyu, hawa wanamtaka yule, hawa wanamtaka yule. Anasema jambo hili lam yakun mawjudan fi tarikhi alislami, ili alikuwepo katika historia ya Uislamu. Wa ma kana mawjudan, lililokuwepo wakati ule ni lipi? Huwa ikhtiyaru ahlul hil wal aqdi lilkhalifa, ni watu wachache, watu wakubwa wanaoheshimiwa na watu wao, wanamchagua mmoja ili awe khalifa. Thumma mubaya'atu nnasi lahu, kisha watu wanatangaziwa, wanaenda kufanya nini? Kula kiapo cha utii, kama hasala fi bai'ati Abi Bakr radhiyallahu anhu, kama ilivyotokea wakati wa bai'a ya Abu Bakar. Au njia nyingine ilikuwa ni ipi? Musharakatu nnasi fi ikhtiyari al-khalifa mubasharatan min ghairi an yakuna lahum ikhtiyar lahu au watu wote kushiriki kwenye kumchagua khalifa pale pale, yani tayari ni mmoja mmoja tu analetwa, halafu mnamchagua nyinyi pale pale, sio wanakuwa kadhaa halafu mnagawanyika, mimi namtaka huyu, mimi namtaka huyu. Ilikuwa ni mmoja, watu wote wanashiriki kufanya nini? Kumchagua huyo mmoja, au tahdidu kama fi bai'ati Ali, au ni suala la mmoja anasimama msikitini, watu wote wanaenda kumpa kiapo cha utii kama ilivyotokea wakati wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Sheikh anachotuambia ni nini? Mambo ya uchaguzi huu ulivyo leo huu, kumchagua kiongozi wa nchi, kiongozi wa dola, hayakuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa makhalifa, hayakuwa hivi. Hili ni jambo jipya, na kama ni jambo jipya, yutrahu ila ulama, linatupwa kwa maulama ndio watuambie. Maulama ndio watatuambia hili likoje kisheria, liko namna gani. Na ndio maudhui ya shekhe juu ya swala hili, kitabu chake Al-Intikhabatu wa ahkamuha fi al-fiqh al-islami, uchaguzi na hukumu zake katika fiqh ya Kiislamu. Tofauti ya pili ya uchaguzi hizi za leo na zama zile ni upi? I'ta'u kulla muwatinin sautan wahidan muhaddadan, ni kila mwananchi kupewa kura moja tu. Wa hisabu tilka al-aswat, as-sautu maana yake kura, sauti imeitwa sauti kwa sababu ndio sauti yako. Ni sawa na umesema nakubali au nakataa, pale unapotumbukiza kile kikaratasi cha kupigia kura, hiyo inaitwa sauti, na zile kura zetu zinaitwa aswatu, sauti nyingi. Sasa anasema na hesabu ya kura hizo liistikhraji rais min khilali al-aghlabiyya hadhihi al-aswat, anachaguliwa rais kwa kuhesabu kura ili apatikane aliyopata kura nyingi zaidi. Anasema sasa, fahadhihi sura lam takun mawjudatun bihadhihi tariqa, njia hii ya kumchagua rais au kama ni wabunge au kama ni madiwani haikuwepo enzi hizo. Falbayatu alama, ile ridhaa ya watu wote, kanat tatimu biridha nasi wa mubayaatihim, ilikuwa inatimia kwa watu tu kuridhika na kumpa mkono mtu mmoja. Walbayatu alkhaswa, na ile bai'a ambayo ilikuwa ni ya watu maalum, min ahli alhil wal aqd, miongoni mwa wale watu wakubwa wale, wale watu viongozi vichwa katika kabila, katika ukoo, kanat tatimu bimudawalati rai wal hiwari min ghairi hisabi aswati bimithli hadha. Wale watu wachache waliokuwa wanakaa kumteua mmoja, wao walikuwa wapigi kura, walikuwa wanajadiliana tu, nani anafaa nani hafai, mwisho sasa hapana, huyu anafaa. Kwa hiyo mtindo huu haukuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa makhalifa waongofu, ghairu annahu Wujida fi kalami alfuqaha, isipokuwa kuna maneno katika wanawachuoni, ma yufahamu minhu taqdimu ra'yi al-aghlabiyya ala ra'yi ghairihi, wale wachache waliokuwa wanakaa kupendekeza nani akapata ridhaa ya watu, walikuwa wanaangalia pia katika hao wachache wengi rai yao imekwenda kwa nani. Hilo lilikuwepo. Kwa hiyo msingi huu ndio wanasema kidogo unafanana na uchaguzi, kwa sababu inaangaliwa kura nyingi kapata nani. Lakini tofauti ni kwamba huu uchaguzi wa sasa wanakuwa washindani ni wengi, wakati enzi hizo hakukuwa na habari ya washindani wengi, ilikuwa ni mmoja tu. Lakini hadha mahsurun fi ahli alhil wal aqdi wa laysa aman kama fi intikhabat muasira. Anasema hilo la kutazama wingi wa wanaosema wanamuunga mkono yupi lilikuwa ni kwa wale wawakilishi wa wananchi, wale wachache waliokuwa ndio ahlu shura. Hilo lilikuwa la ahlu shura tu, halikuwa la watu wote, nchi nzima mnahusishwa kwenye kumchagua kiongozi. Haikuwa hilo ni jambo la namna hii enzi za huko nyuma. Hii ni tofauti. Kwa hiyo chaguzi hizi ni mpya. Tofauti ya tatu, wujudu murashihina akharina yatanafasuna ala albay'a liyakhtarahum an-nas, kukutikana kwa wagombea ambao sasa wanashindana tena wakipakana matope, huyu anampaka huyu, huyu anamile. Yani mnaona wenyewe nini kinachoendelea kwenye chaguzi hizi. Unaona wote wanachoshindania ni nini? Watu wawachague. Haithu inna rujua ila nas fi tarikh alislam, wakati kupata ridhaa ya watu katika tarehe ya Uislamu, lam yakun li ajli tamyiz almurashihina, haikuwa ni kwa ajili ya kumng'amua ni nani ambaye watu wanampendelea zaidi, bal kana limubayaati man ikhtarahu ahlul hilli wal aqdi au almusharakati fi bai'ati shakhs muhaddath, bali ilikuwa ni watu tu kwenda kutoa ridhaa zao kwa yule ambaye ameshapendekezwa na ahlu shura. Ahlu shura wakipendekeza kwamba huyu ndo tunaona anafaa kuwa kiongozi, watu kwa heshima zao kuwaheshimu wale ahlu shura walikuwa wanachokifanya ni kwenda bai'a tu. Wengine walikuwa hawatoi hiyo bai'a, lakini kimsingi hiyo ndio ilikuwa namna ya kuchagua. Leo imekuwa sio namna hiyo. Leo imekuwa ni wapo wapinzani wanaogombea nafasi moja, watu wengi. Kwa hiyo hili ni jambo jipya ambalo linahitaji kufafanuliwa. Hadhihi almasailu thalath, Sheikh anamalizia anasema mambo haya matatu, hiya almasailu nazilati waljadida fil intikhabat, ni mambo nazila, ni mambo yaliyozuka, waljadida, na ni mapya, fil intikhabat, kuhusu mambo ya uchaguzi. Wa amma alijraati shakiliya watandhimia, ama maandalizi ya namna ya kufanya uchaguzi na mfumo wa uchaguzi, allati tajri biha alintikhabat, ambayo mambo ya uchaguzi yanafanyika namna hiyo, ka tariqati taqsimu dawair alintikhabia, kama njia ya kugawa zile karatasi za kupigia kura, au kaifiyati alintikhab wa tarshih, au namna gani ya kuchagua na namna gani ya watu wafanye kampeni, au ma yataallaqu bikaifiyati diayati alintikhabia, au mambo yanayofungamana na masuala mazima ya uchaguzi. Fahia, hayo mambo yote hayo, wa in lam takun mawjudatun fi tarikh alislam, hata kama hayakuweko katika historia ya Uislamu, illa annaha la tuhad nazilatan wala hukman jadida, haya hayahesabiki kuwa ni mambo ambayo yana athari au ni sheria mpya, liannaha min al-umuri al-ijraiyya ghairu al-muathira, ni mambo tu ya utaratibu ambayo hayaathiri matokeo. Kinachoangaliwa hii namna inavyofanyika hii ya kupatikana wagombea kadhaa wanagombania, wanapingana maneno yao hivi na nini, hili ndio jipya. Lakini taratibu za kwamba kutakuwa na karatasi ya kura, kuna siku ya kupiga kura, sijui na kuhesabiwa kura na kamati za usimamizi za kura, haya mambo si mambo ambayo yana athari kubwa, ni mambo ambayo ni ya kutokea tu na yanaweza yakavumilika. Inshallah, kwa leo tuishie hapa. Ni msingi shekhe alikuwa na wewe, nadhani umepata faida kiasi fulani. Ni msingi shekhe akaweka chaguzi hizi, kama sio baia, kama hizi chaguzi hizi sio baia, hukumu ya Uislamu ni nini kuhusu hizi chaguzi? Ili tuwe na baina, Tusiingie kwenye jambo kwa mazoea, tumelikuta na sisi tumo humo. Hii ni dini jamani, hii ni dini ambayo hatukuachwa kwenye jambo lolote tujifanyie wenyewe. Ni lazima kuwe na mwongozo namna gani tutakavyokwenda. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie. Wallahi mimi nashukuru sana kupata kitabu hiki kwa sababu ameyafafanua mambo bitafsil, kwa ufafanuzi mzuri kabisa ambaye hata mtu wa kawaida ataelewa, mpaka akifikia kwenye kutoa nini hukumu ya Uislamu ya fiqh kuhusu chaguzi za sasa, utashangaa. Utafikia mahala kusema wallahi Uislamu ni dini nzuri sana. Hakuna mahala ambapo imetuacha, imetuongoza vizuri tu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.